Ebeneza Television ni kituo kipya cha habari kinachotarajia kuanza kurusha matangazo yake kutokea Mikocheni jijini Dar es Salaam. Kituo kinahitaji wafanyakazi katika nyanja zifuatazo: wazalishaji wa vipindi na wahariri wa picha jongefu na wasanifu,
Mhariri mkuu, waandishi wa habari, wapiga picha jongefu,
warusha matangazo, mkutubi,
wasoma habari, msimamizi wa vipindi,
mratibu wa maudhui mtandaoni,
msimamizi wa utawala, fundi sanifu wa umeme,
mhasibu. Nafasi za wakurufunzi, yani interns, wawe na ujuzi katika fani husika, uzoefu si lazima, au awe mwanafunzi anayetarajia kumaliza masomo katika fani husika.
watendaji wa kujitolea, yani volunteers,
Maombi yote yaliyoambatanishwa na nakala za vyeti na CV yatume kwa mratibu wa mradi Ebeneza Television, sanduku la posta 4067, Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Dar es Salaam.
au kwa barua pepe ebztvtz@gmail.com katika mfumo wa PDF.
Na viambatanisho vyote viwe katika nakala moja. Mwisho wa kutuma maombi ni Februari 12, 2020.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibu katika Dunia Duara leo hii nikikuletea habari za kitaifa, kimataifa bila kusahau michezo na dira ya michezo kimataifa. Jina langu ni Latifa Saidi, karibu. Mkutano wa 18 kikao cha 7 cha Bunge la 11 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania umeendelea hii leo jijini Dodoma. Mbali na mengi yaliyojitokeza, suala la madini ya Tanzanite limejibiwa na mbunge wa Igunga Peter Kafumu.
Mungu mtukufu, muumba wa mbingu na dunia, umeweka katika dunia serikali za wanadamu na mabunge ya mataifa ili haki yako itendeke.
Ni Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai wakati akifungua mkutano wa 18 wa kikao cha 7 cha Bunge la 11 ambao umeendelea leo Februari 5 bungeni jijini Dodoma. Mkutano wa leo umefunguliwa kwa kipindi cha maswali na majibu ambapo wabunge walipata nafasi mbalimbali ya kuuliza maswali yaliyoelekezwa kwenye wizara mbalimbali. Mbunge wa Igunga Dalali Peter Kamfumu ameliibua swala la madini ya Tanzanite kwa kumtaka waziri wa madini Doto Biteko kueleza ni lini serikali itaifanya Tanzanite kuwa nyara ya serikali. Akijibu swali hilo, waziri wa madini Doto Biteko amesema.
Ndani ya serikali tumeanza kulijadili kwa muda mrefu, na katika hatua mbalimbali tulizowahi kufikia ni pamoja na mashauriano ya kuona namna gani ili tuweze kuyafanya madini haya ya Tanzanite kuwa nyara ya serikali. Naomba nimhakikishie kwamba tunalichukua kwa uzito wake, lakini ilikuwa lazima tuanze kwa hatua ya kwanza ya udhibiti. Na hatua ya kwanza ya udhibiti ilikuwa kujenga ukuta na kuweka mifumo ya usimamizi wa madini ya Tanzanite. Kama ambavyo Mheshimiwa Spika unakumbuka, katika madini ambayo yalikuwa hayajawahi kusimamiwa vizuri hapa nchini ni madini ya Tanzanite, yaliyopelekea kiasi cha madini ya Tanzanite ambayo tulikuwa tunayaona kwenye mfumo rasmi wa kiserikali ilikuwa ni 5% tu ya madini yanayochimbwa. Sasa nafurahi kusema kwamba hatua ya mwanzo ya kuweka mifumo imeshakamilika. Hatua ya pili ilikuwa kujenga masoko ili tuwe na uhakika wa mahali pa kuyauza. Hatua ya tatu ni kuweka mitambo au viwanda kwa ajili ya kukata madini ili uongezaji wa thamani uweze kufanyika ndani ya ukuta. Sasa hatua ya mwisho, Mheshimiwa Spika, ni hiyo sasa ya kutangaza haya madini kuwa nyara ya serikali. Hili na lenyewe serikali inalitafakari baada ya muda, wakati wa mashauriano Mheshimiwa Kafumu na yeye tutazingatia.
Naye naibu waziri ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa Josephat Kadenge amelitolea ufafanuzi swali la mbunge wa Moshi mjini Jafar Michael ambaye alitaka kujua ni lini serikali itajenga hospitali ya wilaya ya Moshi ili kupunguza idadi ya wagonjwa katika hospitali ya mkoa Mawenzi ambayo mara kadhaa imekuwa ikizidiwa idadi ya wagonjwa.
Michael, mbunge wa Moshi mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inakamilisha taratibu za kukabidhi majengo na ardhi ya kituo cha afya Moshi Arusha kwa halmashauri ya manispaa ya Moshi ili kipanuliwe na kupandishwa hadhi kuwa hospitali ya halmashauri.
Kwa upande wake, Mama Salma Kikwete, mbunge wa kuteuliwa, alilielekeza swali lake kwenye Wizara ya Maliasili na Utalii, swali lililojibiwa na naibu waziri wa wizara hiyo Mheshimiwa Constantine Kanyasu.
Niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Mama Salma Kikwete. Mheshimiwa Spika, kwa kweli naomba nikiri kwamba kutokana na mafanikio makubwa ya uhifadhi ambayo yametokea katika kipindi hiki cha awamu ya tano, migogoro mingi ya wanyama na binadamu imeripotiwa katika almost nchi nzima. Nakubaliana na Mama Salma kwamba katika maeneo ya Milola imeripotiwa sana wanyama tembo wakivamia makazi ya watu na kula mazao, lakini sio huko tu, maeneo mengi almost nchi nzima. Tumefanya nini kama wizara? Moja, tumeelekeza taasisi zetu zote ikiwemo TAWA, TANAPA, TFS na Ngorongoro kuimarisha vitengo vinavyorespondi na matukio haya, na wote tumewaambia wawe na kikosi ambacho kiko tayari. Lakini imetokea mara nyingi kwamba wakati wanyama wako kijiji kingine wanakuwepo kijiji kingine, na tumeshindwa wakati mwingine kuwahi. Lakini naomba nitumie fursa hii kuhakikishia waheshimiwa wabunge kwamba tumetoa maelekezo na swala tunalifanyia kazi.
Nikiripoti habari kutoka bungeni, mimi ni Damian Nehemia Mnyikwa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mtazamaji, hayo ndiyo yaliyojiri bungeni hii leo. Taasisi na vyuo vinavyofundisha uandishi wa habari hapa nchini vimeaswa kuwafundisha wanafunzi wa uandishi wa habari kufuata taratibu na misingi ya uandishi wa habari kwa vitendo. Hayo yamezungumzwa na waandishi wa habari nguli katika uzinduzi wa kitabu cha Nguli wa Utangazaji. Taarifa yake John Maganga inasomwa naye Rajab Muhammad.
Wakizungumza katika mkutano maalum wa uzinduzi wa kitabu cha Nguli wa Utangazaji na wanafunzi wa Shule Kuu ya Uandishi wa Habari Manguli Eda Sanga na Masudi Masudi, wamesema utangazaji halisia ni ule unaofuata taratibu na misingi ya utangazaji, huku wakiwataka watangazaji wa vipindi tofauti tofauti na wanafunzi wanaosomea uandishi wa habari wafundishwe kwa vitendo na taasisi za kitaaluma hapa nchini.
Nyinyi mnaposoma hapa katika chuo na hata vyuo vingine, kuna wakati ambapo wanafunzi wanakwenda field. Sasa mara nyingi, na hii imetokea hata wakati mimi niko TBC, RTD, tulikuwa tunaona tabu sana kuwapokea watu ambao wako kwenye field, kwa sababu mnakuja mkiwa kabisa, yani ni vitu ambavyo mmevipata tu kwenye vitabu, hamna kabisa chochote ambacho mmefundishwa ambacho kingeweza kuwasaidia wakati mko field. Kwa hiyo basi, ombi langu ni kwamba kadri inavyowezekana, kwa sababu wengi wa walimu wanaofundisha mambo ya utangazaji, mambo ya uandishi wa habari ni wale ambao wao wenyewe hawajapitia katika vitendo. Ingefaa sana mara moja moja mkaalika wale ambao wamekuwepo katika tasnia hii kwa muda mrefu, kwa sababu wapo waandishi wa habari wa enzi hizo, wapo watangazaji wa enzi hizo, wapo na wenzetu nchi zilizoendelea, kwa mfano BBC, wanawachukua sana wale ambao walihudumu katika BBC, ndio hao wanakwenda kufundisha katika vyuo. Kwa hiyo hata kama sio moja kwa moja kwa maana ya full time, lakini mara kwa mara wanaalikwa ili sasa waje kutoa elimu kwa vitendo. Lakini hapa Mlimani kuna gazeti la The Hill Observer, kuna redio ya Mlimani na TV. Kwa hiyo kama mngekuwa mnajibidisha kuwa na vipindi hapa, mnafanya mazoezi ya kufanya vipindi hapa, mnapokwenda field hamwendi kuwachosha wale wahariri na maproducers kule, kwa sababu wao wanalalamika kwamba wanazo kazi za kutosha pale pale. Nyinyi mnapokwenda ni kama kazi za ziada, na hawako tayari kufanya hizo kazi kwa sababu wanakuwa wameelemewa sana na mizigo. Kwa hiyo kama mngeweza kutumia vizuri hivi vyombo hapa, wakati mnapokwenda field mnakuwa yani raha kabisa kwa wale ambao wanawapokea kule. Wakati niko hapa nilibarikiwa sana kupata watu wa BBC kuchukua baadhi ya vijana ambao walikuwa nasoma hapa kwa ajili ya field.
Na waliwapenda sana kwa sababu walikuwa wanashughulika hapa, walikuwa wanafanya mazoezi hapa. Kwa hiyo na mimi nikawa najionea fahari sana wakati huo ndio manager wa hivi vyombo vya habari.
Nchi hii mimi mpaka nafikia umri huu nimeenda kwenye makongamano mengi sana yaliyofanyika hapa nchini. Watu wanafundishwa uandishi wa mazingira, investigative journalism, wa upelelezi, uandishi wa hard news, uandishi, yani uandishi, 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 uandishi. Lakini ukiambiwa nchi ina bunge, ina mahakama, ina serikali. Unafahamu? Tunaambiwa radio kuelimisha, kupasha habari na kuburudisha. Hii ya kuburudisha watu hawaitilii maanani kuwafundisha watu unaburudishaje. Kuburudisha ni ngoma za asili, michezo, filamu, muziki. Sasa kama hawana taaluma ya hivi vitu, wataitendeaje tasnia hii ya burudani haki kama hawana taarifa zote za kuhusu ule mziki? Hawajui hewani unafanya nini, ule mziki una haki gani, yule aliorekodi haki zake ni zipi akiwa hewani, wewe presenter haki zako ni zipi ukiwa hewani? Je, unaweza ukakata tu mziki saa yoyote, ukashusha tu ukatangaza hivi sasa ni saa ngapi, wakati mimi mziki wangu nimetumia, yani nimetumia dakika 4 nilizopewa kurekodi hiyo track, eh? Nimetumia mixing, kuna makolo, kuna response, kuna makodi mle hatari yamo. Wakati ule amefika sasa, mimi nataka msikilizaji wangu asikilize, wewe una fade out. Kama unaendelea kutusikiliza hivi sasa ni saa ngapi, msikilizaji wangu ukakosa kile kipande ambacho mimi nimekaa studio masaa 18 kukirekodi, wewe umekifade out. Sijui umeelewa? Jifikirie kwa mfano wewe umeenda kwenye hafla ya chakula kimoja kizuri, eh? Kama pilau au biriani, unamaliza unaletewa dessert sasa. Umalizie ile. Mtu anachukua anaondoka nayo. Wewe unajisikiaje?
Ayubu Rioba, mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji nchini, amempongeza Teonas Aswile kwa kuandika kitabu kinachoenzi watangazaji wa zamani ambao unaenzi taratibu za ndani ya nchi.
Tusifikie kwamba nyie vijana, na mimi nimeshawazuia watu msiwalaumu vijana kwamba hawajui. Wakati mwingine tujilaumu sisi kizazi ambacho tulitakiwa tuwakumbushe, tuwarithishe, tuwaeleweshe kwamba hivi ndivyo ilivyokuwa, huku ndiko tunakotoka. Nampongeza sana Teonas Aswile. Sasa hivi watu wengi wanasoma WhatsApp zaidi, Insta, wanadhani kwamba kule ndo kwenye maarifa na hivyo ndivyo dunia ilivyo zaidi. Kuna watu katika nchi yetu wanaamini kabisa kwamba kuna mtu eti kuna mataifa yapo huko nje ambayo yanaweza na yana uhalali au yana mamlaka ya kimaadili ya kuweza kuja kuwafundisha Watanzania, kuwa polisi wa Tanzania na nchi zingine za Afrika kwamba lazima mfanye hivi, hamheshimu haki za binadamu, lazima mfanye hivi. Na kuna watu wanaamini kwa sababu tu wanasoma WhatsApp, wanasoma Insta, Twitter. Tunapaswa kusoma vitabu.
Kwa upande wake, Teonas Aswile, mwandishi wa kitabu cha Nguli wa Utangazaji, ameeleza jinsi kitabu hicho kitakavyosaidia kupunguza madhaifu yaliyopo katika utangazaji hapa nchini.
Udhaifu uko mwingi, lakini kwa uchache, kwanza kuchanganya lugha ya Kiingereza na Kiswahili ambapo zamani walikuwa wafanyi hivyo. Pili, kutofahamu lugha fasaha ambayo tunaitangazia. Mtu mtangazaji hafahamu Kiswahili fasaha, hafahamu Kiingereza fasaha, matokeo yake atamwathiri msikilizaji. Tatu, hatufanyi utafiti kuhusu taarifa ambazo tunazitoa, na ndio maana leo hii mtangazaji akitoka kwenye kipindi ukamuuliza kipi ambacho umelenga kumfikishia msikilizaji, hajui. Akitoka kusoma habari ukamwambia ile taarifa ya kwanza ulisoma ilihusu vitu gani, hajui, kwa sababu ameisoma kama ilivyo, sio amewasilisha kwa kufahamu hizo taarifa zote kisha akamsimulia mtu. Kwa hiyo hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo nimegundua kwa sasa kwenye utangazaji havipo. Kwa hiyo sababu ya kuandika kitabu kuwaeleza watangazaji hivi vitu wajifunze. Tusikubali kwamba leo hii sisi tunafahamu kila kitu, sio kweli. Tumezidiwa mbali sana na watangazaji wa zamani. Ukikisoma hiki kitabu ukamsoma David Wakati ambaye yeye alifanya mazungumzo baada ya habari, lakini alitumia Quran na Biblia peke yake kujenga hoja zake, na ni vipindi bora mpaka leo. Msikilize kwa mfano, ukimsoma humu Deborah Mwenda, Mpaka leo hamna vipindi vya watoto vyenye ubora ambao walikuwa wakiufanya. Sasa hivi vitu vyote tusijitie kiburi sasa hivi watangazaji eti tunafahamu vitu. Turudi tulikotoka, turudi kwenye historia, tutaboresha.
Wanafunzi wa Shule Kuu ya Uandishi wa Habari waliohudhuria katika uzinduzi wa kitabu hiki cha Nguli wa Utangazaji, wao wameeleza jinsi walivyoyapokea yale waliofundishwa.
Jamii ya sasa hivi kidogo naona inaenda kubadilika. Zamani vijana wengi wa Tanzania au Afrika wengi hatukuwa na utamaduni huu wa kusoma sana vitabu, lakini siku zinavyozidi kwenda mbele na zidi kuona Waafrika na Watanzania tunapiga hatua katika usomaji wa vitabu. Utoaji wa vitabu kama huu unahamasisha vijana wengine au taifa kwa ujumla tuamke na kuangalia upande wa pili wa vitabu, tuache kutegemea social medias na vyanzo vingine vya habari, lakini sasa tuanze kutafuta maarifa kupitia vitabu. Kwa kweli inahamasisha watu, inahamasisha, niseme ina motivate kama wazungu wanavyosema.
Mimi kama mwandishi wa habari ambaye nachipukia, vitu vingi ambavyo nimejifunza leo, kuanzia mkurugenzi wa Rioba alivyoongelea kwamba jinsi gani ambavyo kama mwandishi wa habari unatakiwa kuwa critical, kwa maana si kila habari ambayo unaipata uweze tu kuipublish, lakini pia kwenda deep, kwa maana kuchimba kwa kina zaidi. Lakini pia mama yetu Edda Sanga amezungumzia vizuri jinsi gani ambavyo kama mwandishi wa habari ambaye nachipukia sasa hivi tumekuwa na changamoto sana, especially kwa sisi vijana, kwa maana kuto kujiandaa. Yani tunaenda studio ili mradi tu kuweza kusikika, lakini deep deep hatujajiandaa kwamba nini ambacho tunaenda kukipresent kwa umma, na pia tuweze kutarajia kwamba tuna present kitu kwa mamilioni ya watu, kwa maana tuweze kujiandaa vizuri kama waandishi wa habari. Alkadhalika pia kama alivyozungumza Masud Masud kuhusiana na mziki, tunaona sasa hivi vijana wengi mziki umekuwa ni biashara nzuri sana, na mapresenter wengi wanatamani nao waingie huko upande huo. Sasa jinsi gani ambavyo wanaweza wakajiandaa, kwa maana kujua mziki deep deep down, na si tu kwenda kurupuka na kuweza kufanya kama vile ambavyo watu wengine wanafanya.
Rajab Mohamedi, Mlimani TV, elimu kwanza.
Ikiwa leo ndio siku ya mwisho ya maadhimisho ya wiki ya sheria ambayo yamefanyika takriban kwa muda wa siku 5 katika viwanja vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, ikiwa na lengo la kutoa elimu juu ya masuala ya sheria na kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili wananchi katika masuala mazima ya sheria. Mwandishi wetu Aisha Salum ana taarifa zaidi kutokea Mnazi Mmoja.
Na mtazamaji wa Mlimani TV, nipo katika viwanja hivi vya Mnazi Mmoja ambapo maadhimisho haya ya wiki ya sheria leo Februari 5 ndio yanahitimishwa, ambapo yalianzishwa tarehe 1 mwezi wa pili mwaka huu. Katika maadhimisho hayo wamehudhuria wadau mbalimbali, watu wa mahakama mbalimbali ikiwemo watu wa RITA, NIDA pamoja na mahakama ya swala zima la kutetea haki ya mtoto wa kike katika swala zima la kupinga ukatili wa kijinsia kwa watoto wa kike na wanawake kiujumla. Tuto tukawasikia wadau hawa ambao wamehudhuria katika maadhimisho haya, watuambie vipi mwamko wa wananchi katika kushiriki maadhimisho haya na zima nzima ya kuwepo kwa maadhimisho haya ya wiki ya sheria yamefikiwa ipasavyo.
Wananchi wamejitokeza kwa wingi sana katika kuja kupata maoni, katika kutoa maoni yao vile vile, lakini kupata ushauri, na wengi wametoa pia malalamiko yao kuhusiana na kazi zetu na shughuli zetu za mahakama hizi za mwanzo. Lakini pia tumepokea malalamiko yanayohusiana na masuala ya mirathi, na tumeweza kabisa kuwashauri wananchi na wananchi wameridhika kabisa na huduma zetu.
NIDA tumeshiriki katika maonyesho haya ya wiki ya sheria nchini ambako kesho yake ni siku ya kilele cha siku ya sheria nchini, kwa lengo kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi. Huduma zetu ni pamoja na kusajili na kutambua watu kwa wale ambao hawajasajili kabisa, lakini pia kuna ambao wameshakamilisha usajili wanafika kuangalia kama namba zao za utambulisho wa taifa zimeshakuwa tayari, basi wanachukua na kuendelea na matumizi mbalimbali.
Katika swala la kutoa elimu tumejitahidi kwa kiasi chake, tumetoa elimu vya kutosha, na kama unavyoona hapa mezani kwetu tulikuwa tunawapa majarida mbalimbali na kila mmoja anayetoka hapa anafurahi.
Naam, umepata kusikia maoni ya wadau ambao walikuwa wanatoa huduma katika viwanja hivi vya Mnazi Mmoja katika maadhimisho haya ya wiki ya sheria. Lakini vipi kwa upande wa wananchi ambao wamepata nafasi ya kuhudhuria maadhimisho haya, wamepata elimu ipasavyo kuhusiana na masuala mazima ya sheria na kutatuliwa changamoto zao ambazo zinawakabili kisheria?
Kwa kweli tumefurahi kwanza, na hii tunashukuru Mungu kwa sababu Watu wengi kama sisi wazee tulikuwa hatujui sheria, lakini tumefika hapa tunaelewa. Natoa wito wasidharau masuala haya ya sheria. Ndio maana ukiambiwa sheria, ndio maana unaweza ukakosa sheria yako kwa sababu huji kwenye zile sehemu husika kuuliza. Naomba wito, kama siku zimekwisha leo, basi serikali itaandaa mwaka mwingine, na mwaka mwingine hao wenzangu waje ili wapate sheria. Ni sheria sasa hivi kusema kweli tunataka tuielewe sisi wazee tuliotoka miaka ya nyuma na vijana.
Mtazamaji wa Mlimani TV, hayo ndiyo maoni ya wadau pamoja na wananchi ambao wamehudhuria katika maadhimisho haya ya wiki ya sheria ambayo yalianzishwa tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2020, ambapo mgeni rasmi alikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda, na leo tarehe 5 mwezi wa pili ndio tunahitimisha maadhimisho haya. Nikiripoti kutoka katika viwanja hivi vya Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam, Aisha Salum, Mlimani TV, elimu kwanza.
Shukran sana Aisha Salum kwa taarifa hiyo. Shirika la Reli Tanzania TRC limesitisha huduma za usafiri wa treni za abiria na mizigo kutokana na uharibifu wa njia za reli uliosababishwa na mafuriko maeneo ya Kilosa, Igandu, Dodoma na Makutupora kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha ukanda wa kati. Aklem Kumbata anatuarifu zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari kuhusiana na kusitishwa kwa huduma za usafiri wa treni za abiria na mizigo kutokana na uharibifu wa njia ya reli uliosababishwa na mafuriko maeneo ya Igandu, Makutupora, Kilosa na Dodoma kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha ukanda huo wakati. Mkurugenzi wa shirika la reli Tanzania Masanja Kungu Kadogosa anafanua zaidi.
Mvua zinazoendelea sasa hivi, baadhi ya miundombinu, sehemu miundombinu ya reli imechukuliwa na maji. Na hii tunazungumzia hasa sehemu kuu ambayo imepata zoruba kubwa ni kati ya Morogoro na Dodoma. Kuna eneo moja linaitwa Kilosa Gurwe, ni kama stretch ya kilomita 120. Kwa ule mto ule reli imefuata mto, kwa hiyo unakuta kwamba hiyo sehemu yote kilomita karibu 120 imepata matatizo. Kuna sehemu zingine reli imechukuliwa kabisa. Kuna sehemu zingine maji yamepita upande mwingine wa reli, kwa hiyo unakuta reli ina hang juu. Kwa hiyo hiyo ndio hali halisi ambayo inaendelea kule. Ziko karibu sehemu tunazungumzia zaidi ya sehemu 26 ambazo zimekuwa affected. Na sasa najua nyinyi sio wenyeji sana, lakini kuna maeneo kama Kintinku, Makutupora, tutajaribu kushare na nyinyi waandishi, kwa sababu najua inawezekana ikawa ni ngumu sana kuchukua yote hapo. Kintinku, Makutupora, sasa hiyo ni baada ya kwenda Dodoma kuelekea Singida. Haijakuwa serious sana, lakini mafuriko yamepita kule, sio serious sana, na tumeshaparudishia tayari ninapozungumza sasa hivi. Lakini kuna Kintinku Bahi, kuna baadhi ya makalavati yamechukuliwa kule. Kuna Zuzu Kigwe, na kwenyewe maji yalipita, lakini tumeshaparudishia tunapozungumza sasa hivi. Kuna Igandu Kikombo, na kwenyewe njia imeharibika sana. Igandu Kikombo tumeshaitaja hiyo. Kuna Igandu Msagali. Msagali actually kuna station yetu imechukuliwa kabisa na maji. Yaani station ile imechukuliwa yote na baadhi ya njia za kupishania zimechukuliwa. Hao ni maeneo ya Gurwe. Gurwe Msagali vile vile, Gurwe Godegode, Munisagara Mzaganza, Kilosa Munisagara. Lakini stretch ya kilomita kama 120. Sasa tunafanya nini? Kwa ndio kitu muhimu ambao Watanzania wangependa kusikia kwamba yale yameshatokea, picha wataziona, lakini kama shirika la reli au kama serikali kupitia shirika la reli tunafanya nini?
Kwa upande mwingine, Masanja Kadogosa amezungumzia kuhusiana na ujenzi wa standard gauge.
Hizo standard gauge unaendelea vizuri sana. Na mpaka sasa hivi pamoja na kwamba mvua kidogo zilituvuruga vuruga hapo, especially kuanzia mwezi wa 10, wa 11, mwezi wa 12, lakini katika ujenzi ndio hiyo kwamba mvua ni sehemu ya mazingira unaopambana nao kwenye ujenzi. Lakini so far tunaendelea vizuri.
Tuko zaidi kwa kipande hiki cha Dar es Salaam kwenda Morogoro tuko zaidi ya 70% sasa hivi. Nafikiri tunaelekea kwenye 70 na tutafanya evaluation kwa mwezi huu ambao tunafanya mwezi wa kwanza, tutafanya mwezi huu wa pili, lakini kwa maana ya evaluation tuliyofanya mwezi wa 12 mwishoni tulikuwa kwenye 70.5, lakini tuko zaidi ya 70% na nafikiri tunaelekea kwenye 73 au 74 sasa hivi tutakapofanya evaluation inayokuja. Kwa hiyo tunaendelea vizuri na mambo mengine kujitayarisha kwa ajili ya commission testing na kwenyewe tunaendelea vizuri kwa maana ya rolling stocks. Kipande cha kutoka Morogoro kwenda Makutupora Singida na kwenyewe ujenzi unaendelea vizuri sana. Kwa wale ambao mnapita pita kule mtakuwa mmesha notice kwamba mpaka nyaya zile za umeme, kwa maana nguzo zile za umeme tumeshaanza kuvuta. Kilomita ya kuanzia 0 mpaka 20 nafikiri hamwezi kuona, lakini mkiingia ndani zaidi ambao ni kilomita nyingi zaidi sasa utakuta kuna mambo mengi sana yametokea. Kuvuta zile nyaya za umeme, tulikuwa tunajenga vile vile njia za umeme za kuingiza kwenye substation zetu ambao na zenyewe nafikiri tuko asilimia kubwa tu, zaidi ya 80% nafikiri, 75 nafikiri, ambao tunashirikiana na wenzetu wa TANESCO. Kwa hiyo kuna project zingine ambazo zinaendelea mwezi kuziona, lakini kwa ajili ya kwa sababu treni ya umeme lazima tuwe na infrastructure za kuingiza umeme.
Aklem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Taasisi isiyo ya kiserikali ya African Leading Women Impact kwa kushirikiana na wasanii, wafanyabiashara na wajasiriamali wanawake nchini Tanzania wanaungana kwa pamoja katika kumkwamua mwanamke kiuchumi, kisiasa na kijamii na kuleta usawa na maendeleo nchini. Aisha Salum anatuarifu zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari leo jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa taasisi ya African Leading Women Impact, Charity Dadi, ameeleza malengo mahususi ya taasisi hiyo ikiwemo kumsaidia mwanamke kupiga hatua na kupata maendeleo kiuchumi na kusaidia taifa letu kuendelea.
Organization yetu inaitwa African Leading Women Impact. Ni organization ambayo ni ya kijamii, ta community organization, ambayo hii organization yetu inamhusu hasa mwanamke wa Kiafrika. Kwa hiyo lengo la organization yetu ina lengo la kumempower mwanamke, kumpa nguvu mwanamke na kumjenga na kumhamasisha huyu mwanamke ili aweze kusimama na kujiajiri yeye mwenyewe kama mwanamke, na pia aweze kuhamasisha na wanawake wengine ambao wako nyuma yake au wako mbele yake, wako katika jamii yake, kuweza kujishughulisha na shughuli nzima za ujasiriamali na viwanda. Kwa hiyo sasa lengo ya nani yetu ndio hiyo, na pia hii yote ni kwa sababu tu tuweze kutimiza sera yetu ya nchi yetu ya sera yetu ya awamu ya 5 ya Mheshimiwa Dr. Joseph Pombe Magufuli katika kuinua uchumi wetu wa nchi yetu na Afrika yetu, kuendeleza swala zima la viwanda na ujasiriamali kwa ujumla.
Lakini pia kwa upande wa wasanii waliohudhuria mkutano huo ambao pia ni wajumbe wa taasisi ya African Leading Women Impact, wamesema kuwa watajitahidi kuhakikisha unapatikana usawa kimaendeleo katika jamii zetu na taifa kiujumla, na kuhakikisha wanahamasisha wanawake kwa kutoa elimu za kuwania nafasi mbalimbali za uongozi na kujishughulisha katika shughuli mbalimbali ikiwemo ujasiriamali kwa ajili ya kujikwamua kiuchumi na kutimiza malengo yao.
Tuliokuweko hapa tunawakilisha wanawake wa Tanzania. Dhumuni ni kubwa na amelizungumza kidhahiri kabisa mbele yenu kwamba huu ni wakati ambao wanawake tunatakiwa kushikana mikono ili kuweza kuunganisha nguvu yetu, kwa sababu tunaamini kabisa ukimwezesha mtoto wa kike au ukimwezesha mwanamke umeijenga jamii.
Wasanii kama mnavyowaona, wasanii ni kioo cha jamii. Lakini wasanii hawa hawa zaidi ya kuonekana kwenye runinga, vipo vitu ambavyo wanavifanya vinavyogusa jamii, ikiwemo biashara, ikiwemo uhamasishaji, ikiwemo ufundishaji, pia uwezeshaji. Wengi wanaweza wakajiuliza, hawa watu jamii wataifikia vipi? Jamii inaanza kwetu sisi, ama inaanza nyumbani kwa mmoja wetu. Kwa hiyo tutaanza na majumbani mwetu. Kila mtu atakuwa anafundisha watu, leo tumeenda kuongea hiki ama leo tumejifunza kitu hiki. Na yule anayemfundisha ina maana naye ana watu wake 10 nyuma. Na yule mwenye watu 10 ana watu wake 20. Ina maana jamii inazidi kupata ujumbe kupitia sisi ambao wa mwanzo katika hii taasisi. Hivyo basi, mwanamke yeyote wa Kitanzania namwambia hii ni zamu yetu ya kufanya, ni zamu yetu ya kujifunza, ni zamu yetu ya kuhamasisha, ni zamu yetu ya kuwezeshana.
Ule msemo ambao ulikuwa ukisema kuwa wanawake hatupendani, hapana, sisi tumevunja na tumeukataa. Wanawake wote tunapendana na wanawake wote tuna lengo letu moja la kuinua uchumi wa viwanda kama alivyosema Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli.
Na mimi nitakuwa mmojawapo ni chachu ya kuwaambia watu nilifikaje hapa. Wengi wanataka kujua, unakuta mtu anakuambia mimi Tabu nataka niwe kama wewe. Unataka kuwa kama mimi unajituma? Unataka kuwa kama mimi nani? Unaingia kwenye akaunti yako unakuta alichoposti sio hicho anachotaka kuwa kama mimi. Unaona? Kwa hiyo tunatakiwa sisi wanawake kufikishana mahala ambapo patakuwa ni pazuri, patatujenga, tutathaminika. Na sifa ya mwanamke ni kupewa thamani, hamna kitu kingine.
Imeelezwa kuwa kila mtu ana haki ya kutimiza malengo yake. Tuungane kwa pamoja kumnyanyua mwanamke kupata maendeleo na kuweza kujikwamua yeye mwenyewe. Hii itasaidia pia kuongeza pato la taifa na kuleta maendeleo kiuchumi katika taifa letu. Aisha Salum, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mtazamaji, twende tukapate mapumziko mafupi, tukirejea tutakuwa tukiendelea na Dunia Duara katika habari za michezo.
Kila Mtanzania ana haki ya kuila keki ya taifa. Je, unajua namna ya kuipata na kuila? Jiunge na Mlimani TV katika mijadala ya kiuchumi na wataalamu wa sekta hiyo pamoja na wajasiriamali. Ni Keki ya Taifa kila siku ya Jumatatu saa 2:30 hadi saa 3:30 usiku hapa hapa Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mtazamaji, tumerejea tena, hii ni Dunia Duara na sasa naenda kuangazia habari za michezo. Wadau wa michezo nchini Tanzania wametoa maoni yao kuhusiana na waamuzi wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kuchezesha michezo kwa kutofuata sheria 17 za michezo ipasavyo. Aklem Kumbata anatuarifu zaidi.
Ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kwa msimu huu wa mwaka 2019 na 20 umeonekana kuwa na ushindani mkubwa, lakini changamoto inaonekana kuwepo kwa upande wa waamuzi kushindwa kutafsiri kwa umakini sheria 17 za mpira wa miguu na kujikuta baadhi ya waamuzi wakifanya makosa. Kwa kuliona hilo, Mlimani TV imekutana na wadau wa michezo. Je, wao wanalizungumziaje hilo?
Simu kwa kweli mimi nahisi wale hawafanyi kitu ambacho wanakielewa. Ina maana wanapandikizwa tu kwa waamuzi, lakini kila wanachokifanya hawakielewi. Inawezekana ni hivyo kwa sababu makosa ni yale yale yanajirudia kila siku. Kama mchezo wa jana kwa ukweli ile goli la mwanzo lile offside kabisa. Kila mtu anajua, hata soko refa anaweza kujua lile goli sio goli, offside. Lakini mwamuzi kaamuru vile, na ndio mwamuzi wa mwisho, hamna jinsi tena. Lakini kiukweli waamuzi wana changamoto sana, wana changamoto sana. Au vipi bwana? Ina maana wale inawezekana hawana mafunzo ya uamuzi, na ndio maana inatokea vile.
Unaambiaje shirikisho la mpira wa miguu Tanzania juu ya waamuzi?
Shirikisho bwana, wafanye mikakati ya kuchagua waamuzi ambao wataendana na ligi yetu na wataendana na changamoto na watakuwa wapo sahihi. Yaani ikiwezekana wapelekwe kwenye masomo waamuzi.
Maamuzi katika tasnia yao ya waamuzi, nadhani sasa sijui kama wanapewa ongo au sijui waamuzi wenyewe wanashinda kutafsiri, yani wapo kwa baadhi ya upendeleo, yani tuseme, yani kwamba hawako sahihi maamuzi yao wanaoyafanya.
Unaambiaje bodi ya ligi?
Wachunguze maamuzi, kama kuna baadhi ambao wanapewa ongo basi wafungiwe, ama wenyewe labda makosa yao sio utathmini basi wafanyie kazi ya utathmini wao.
Waamuzi wa mpira wanakera afu wanasikitisha. Umeelewa? Kwa sababu yani wewe mtu muamuzi umewekwa pale uwanjani kwa ajili ya kutafsiri sheria 17 za mpira bila kuangalia wewe una mahaba sehemu gani wala sehemu gani. Unatakiwa usimamia sheria 17 za mpira. Lakini unashangaa muamuzi anaenda kuchezesha mpira maybe game ya Yanga au ya Simba au Simba na timu yoyote wherever, yani kutoka Tanzania. Unakuta mwamuzi anafika pale na matokeo yake mfukoni. Watu wanatoka huko wanaanza shughuli zao, wanaenda pale uwanjani kuangalia burudani, mpira unaanza game vizuri, unashangaa kwa mwamuzi kashaenda matokeo yake, maamuzi anapindisha. Sehemu ya kutoa faulo hatoi, sehemu ambayo sio kutoa faulo hatoi. Sasa mimi ningeomba shirikisho la soka Tanzania TFF na bodi yake ya ligi iangalie kwenye swala la waamuzi.
Waamuzi analeta changamoto kubwa sana kwenye michezo, na niseme kwamba waamuzi wa ligi kuu msimu huu wanaweza kuja na matokeo yao uwanjani, kuona kwamba lazima timu fulani au wana ushabiki binafsi, sababu hata ukiangalia maamuzi yao, sitaki nitaje timu fulani, umeona, na sitaki nitaje refa fulani amefanya hivi, lakini nadhani kwa sababu kuna Bodi maalumu, kuna viongozi wa maalumu wa TFF waliangalia hili kwa kina. Umeona? Kwa ajili tukiangalia mechi mbalimbali, wenyewe mashuhuda wanapitia mechi, clip zile wanapitia, wanaangalia, waweze kufanya mahojiano vizuri na marefali wao wanapokuwa wanaenda kufanya ile kazi, maana ile kazi ni ya burudani, alafu mchezo wa mpira ni mchezo wa wazi, kila mtu anaona. Umeona? Lakini mwamuzi pale anapokuwa anafanya kitu ambacho labda amepitiwa, kuna ushabiki ndani ya nafsi yake, kwa kweli angalia wanaua fiziki ya soka. Maana soka inakuwa sasa timu ikienda uwanjani, timu fulani ile bwana inashinda bwana. Kwa ajili waamuzi wamepanga hivi. Lazima timu fulani, kwa ule mvuto unakuwa haupo. Kwa kweli hiyo ni changamoto kubwa sana upande wa waamuzi.
Wadau wa michezo wanasema shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF pamoja na bodi ya ligi wana wajibu wa kuhakikisha wanasimamia hilo changamoto kwa upande wa waamuzi asiweze kujirudia mara kwa mara. Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Imefika tamati ya Dunia Duara kwa siku hii ya leo. Nikushukuru wewe mtazamaji uliyetufuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Jina langu ni Latifa Saidi. Kwa heri kwa sasa.
Hii ni Dunia Duara, mkusanyiko wa habari kutoka kila pembe ya nchi na dunia hii, uliochakatwa na hatimaye kurushwa na waandishi wa habari waliobobea kwenye taaluma ya habari, bila kusahau makala na vibwagizo mbalimbali vya kuelimisha na kuburudisha. Yote haya ni katika Dunia Duara, kila siku ya saa 1:30 usiku, 3:30 usiku, saa 12:30 asubuhi na saa 4 asubuhi. Mlimani TV, elimu kwanza. Ebeneza Television ni kituo kipya cha habari kinachotarajia kuanza kurusha matangazo yake kutokea Mikocheni jijini Dar es Salaam. Kituo kinahitaji wafanyakazi katika nyanja zifuatazo: wazalishaji wa vipindi, wahariri wa picha jongefu na wasanifu,
Mhariri mkuu, waandishi wa habari, wapiga picha jongefu,
warusha matangazo, mkutubi,
wasoma habari, msimamizi wa vipindi,
mratibu wa maudhui mtandaoni,
msimamizi wa utawala, fundi sanifu wa umeme,
mhasibu. Nafasi za wakurufunzi, yani interns, wawe na ujuzi katika fani husika. Uzoefu si lazima, au awe mwanafunzi anayetarajia kumaliza masomo katika fani husika.
Watendaji wa kujitolea, yani volunteers.
Maombi yote yaliyoambatanishwa na nakala za vyeti na CV yatume kwa mratibu wa mradi Ebeneza Television, sanduku la posta 4067, Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Dar es Salaam.
Au kwa barua pepe ebztvtz@gmail.com katika mfumo wa PDF.
Na viambatanisho vyote viwe katika nakala moja. Mwisho wa kutuma maombi ni Februari 12, 2020.